Habari popote pale unaponisikiliza, naomba tu niendelee kuwakaribisha katika kusikiliza simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la Amanda. Niwakumbushe tu simulizi hii ni ya kweli na ya uhalisia iliyomtokea dada yetu Amanda. Tujikumbushe sehemu ilipoishia. Basi Amanda akachukua simu ili asome na kushangaa kuona ujumbe toka kwa namba mpya, na maneno ni yale yale machache, tena kwa herufi kubwa, yanayosomeka ndoa ya mashaka. Hii kitu aliona sasa inamjia kwa sura mpya na kumfanya ashikwe na wasiwasi kidogo. Tunaendelea. Kisha akashika simu yake vizuri na kupiga ile namba iliyomtumia ujumbe. Ila cha kushangaza ile namba haikupatikana hewani. Na hata alipopiga tena na tena bado haikupatikana hewani. Aliamua kumpigia mdogo wake Diana. Diana, mdogo wangu, ule ujumbe wa ndoa ya mashaka leo nimeukuta tena kwenye simu yangu. Dada, mbona makubwa hayo? Yaani ndoa yako bado changa kabisa, alafu unakutana na vitu vya namna hiyo. Yaani mdogo wangu, acha tu, nashindwa hata kuelewa. Hebu njoo huku nyumbani kwangu mara moja. Dada, hivi nitapakumbuka kweli? Diana, si tutakuwa tunawasiliana, njoo bana. Sawa dada, nitakuja. Basi Amanda alitulia akimsubiria mdogo wake, kwani alitamani apate mtu wa kuzungumza naye kuhusu lile swala, haswa kwa mtu ambaye tayari kashalijua tangu mwanzo kama Diana. Kwenye mchana wa siku hiyo Diana alifika kwa dada yake, kisha Amanda akamkaribisha na kuanza kuzungumza naye. Nilijua tu utapakumbuka, maana ulikuja siku mbili kabla ya harusi. Kweli nimepakumbuka, na hiki kichwa changu ni kizuri sana dada. Kweli kichwa chako ni kizuri mdogo wangu. Ehe, tuongelee mada za msingi. Hivi huyu anayeniandikia ndoa ya mashaka ana misingi gani? Dada, mimi nahisi huyo ni mshirikina tu. Eti eh? Sasa kama ni mshirikina tunafanyaje? Dada, itajulikana tu cha kufanya, ila huo ni ushirikina, maana yule mwanamke sijamuelewa. Halafu unajua nilikutana naye tena. Ulikutana naye Diana? Basi Diana alimueleza dada yake jinsi alivyokutana tena na yule mwanamke na jinsi alivyomwambia kuwa amsubirie, ila hakutokezea tena. Kweli Diana usemayo, huyo mwanamke ni mshirikina. Ndiyo hivyo dada, ila kitu kingine nilichokuitia ni kuwa mume wangu kasafiri, ila kaniachia pesa ya matumizi kwa kipindi hichi chote ambacho hatakuwepo. Sasa naona kukaa na pesa yote hapa ndani naweza nikaitumia vibaya, halafu mwisho wa siku nikakodoa macho tu nikawa sina kitu. Kwa hiyo nataka kukupa kiasi ukampe mama aniwekee. Sawa dada, siku hizi una raha hadi unapata na pesa ya kuweka akiba. Naona humkumbuki tena Paulo. Wakacheka kwa pamoja, kisha Amanda akaongezea, nimkumbuke wapi? Wai yule akinihonga sana basi 10,000 jamani. Si bora wewe kuliko mimi kwa Baraka. Ila na wewe unajiendekeza kwa huyo Baraka nakwambia. Yaani bora hata Paulo, Ingawa hakuwa na hela, ila alikuwa akijitambua kuwa ni mwanaume kuliko huyo Baraka wako, hata hajitambui. Tena umenikumbusha. Ehe, kwa nini ukaenda kumwambia Baraka eti Aisha kamuita tapeli? Na kwa nini kadi ya Latifa hukuipeleka? Dada jamani, mazuri mangapi nimefanya kwako? Mabaya hayo tu ndo yakavunja uaminifu wangu kwako. Nisamehe dada yangu, nilighafilika, nisamehe sana. Nakusamehe, ila bado tutaongea zaidi. Mdogo wangu, kuwa makini sana na huyo Baraka. Usione tunakusema sijui hatukupendi. Hapana, tunakupenda sana sana, ila jua kwamba kuna mwanaume na wa kiume. Sasa huyo Baraka ni wa kiume. Kuna siku utayakumbuka maneno yangu. Basi dada yaishe. Hata hivyo ndio mimi nataka kuondoka. Basi Amanda akaenda ndani na kutoka na hela kwenye bahasha, kisha akamkabidhi mdogo wake. Hiyo ni 150,000. Nenda kampe mama niwekee, sawa? Sawa dada, hakuna shida. Basi Diana akaagana na dada yake na kuondoka zake. Ila Diana akiwa anakaribia kwao akapigiwa simu na mchumba wake Baraka. Uko wapi Diana? Nipo njiani naenda nyumbani. Naomba njoo hapa Safari Bar mara moja. Basi kwa vile Diana huwa hawezi kumkatalia Baraka, aliamua kwenda kumsikiliza. Na kwa kweli alimkuta maeneo yale yale, na Baraka alianza kuongea naye. Nina tatizo Diana. Tatizo gani tena Baraka? Diana, si unajua huwa natafuta kazi. Sasa kuna kazi nimepata, ila natakiwa kutoa hela ndiyo nipewe mkataba. Kazi hadi utoe hela Baraka? Hapana kwa kweli. Diana, nina uhitaji sana na hii kazi, na ndiyo itabadilisha maisha yetu. Hebu fikiria kuhusu mimi na wewe. Tutaishije bila mimi kuwa na kazi mpenzi wangu? Sasa hela tutapata wapi mpenzi? Kopa kokote Diana, ili mimi nipate hiyo hela, nipate hiyo kazi. Na hiyo hela sasa italipwaje? Ikishaanza tu kazi nitailipa Diana. Naomba ukope kokote nipate hiyo kazi. Ni kiasi gani? Ni 100,000 tu Diana. 100,000 yote hiyo jamani? Mbona hela kubwa hivyo Baraka? Na kazi zenyewe ni nzuri. Yaani nikipata hii kazi basi tumeula mke wangu. Basi kile kitendo cha kuitwa mke wangu na Baraka kililainisha moyo wa Diana na kujikuta akianza kumhesabia zile hela alizopewa na dada yake ili tu akapate hiyo kazi. Baraka, nakupa hii hela niliyopewa na Amanda. Najua baada ya kufanya kazi utairejesha mpenzi. Yaani usijali kuhusu hilo Diana, ndiyo maana nakupenda sana. Basi Diana akamkabidhi ile pesa Baraka, kisha akaagana naye na kurudi kwao. Kufika tu kwao, mama yake alianza kumhoji kuhusu ile pesa ambayo amepewa na Amanda. Maana tayari Amanda alishampigia simu na kumwambia mama yake kuhusu ile pesa. Haya Diana, hela ya dada yako iko wapi? Basi Diana alitoa ile bahasha na kumkabidhi mama yake.
Ambapo yule mama alichukua na kuhesabu kisha akamshangaa. We, mbona 50,000, 100,000 iko wapi? Diana alikuwa kimya tu. Mama yake akamwambia tena, umeanza tena tabia zisizoeleweka Diana. Ulipewa 100,000 ila ukaleta 70,000. Haya, leo umepewa 150,000 halafu unaleta 50,000. Hiyo laki iko wapi? Sitaki masihara leo. Toka hapa ndani ukailete hiyo laki sehemu ambapo ulipoiweka. Mama yao alionyesha kumaanisha anachokiongea, maana muda huo alimtimua kweli kabisa kabisa atoke. Basi Diana aliondoka na kwenda pembeni kidogo ya nyumba yao, kisha akampigia simu Baraka, ila ile simu haikupokelewa. Basi Diana akaamua kwenda kule anapoishi Baraka, ambapo mara zote anamkataza kufika, ila huwa anaenda tu kiulazima ulazima. Alimwangalia angalia pale Baraka ila hakumuona, ila kwa bahati alimuona Amani. Akamuita na kumuuliza, samahani Amani, eti Baraka yuko wapi? Ah, kwani Baraka hakuwa na wewe? Nilikuwa naye, ila muda huu sipo naye, ndio namtafuta. Ah, Baraka aliniambia una matatizo, ndio nikajua mpo wote hadi muda huu. Nina matatizo? Saa ngapi amesema hivyo?